Singelipenda ukose. Niko na point ya muhimu sana, nilikuwa napenda niongee leo, lakini ya leo nayo inabidi bienee ndio tuvuke kesho. Nilikupa consigne za hii mafundisho, nikakwambia hatuko mumkutano ya maombi tu wala uamsho, ni séminaire, na séminaire haiko sawa na vingine. Mafundisho iko tofauti sana na mahubiri. Mafundisho natakiwa kufata mwalimu pointi baada ya pointi ili uelewe vizuri. Na mimi naamini halije bure neno la Bwana. Kuko watu kwa ajili yao, ndio maana hii neno inashuka hapa. Mungu akubariki sana. Mhubiri sura yake ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Tusimame kwa kuheshimia maneno ya Mungu. Tusimame. Mwenye anapata ni nani?
6 ya Mhubiri, moja yake mpaka pili, tusome mjina la Yesu Kristo.
Hamuko hapa. Sikia niwaambie. Mimi nikikwambia ndafundisha haiko sawa na kuhubiri. Haleluya. Bo na muna Kivale muko balimu ba mingi sana mpaka nishashangala. Lakini kufundisha neno iko hivi. Kama hausikie vye banasoma, hauwezi elewa vye batafundisha. Sema amen. Alors acha tusikie usomi juu tuelewe funzo. Karibu baba.
Mhubiri 6 ile moja yake na mbili, naisoma mjina la Yesu Kristo. Kuna baa nililoliona mimi chini ya jua, nalo linawalemea wanadamu kwa uzito.
Aseme kuko bala, kuna wengine Viswahili vingine vinasema kuna bala, kuna mkushi yenye mhubiri anasema ameiona iko chini ya jua, na ile bala inafunika watu mingi kwa uzito. Si Mungu akutilie mubale ba mingi bele bale. Aha.
Mtu aliyepewa na Mungu mali, ukwasi na heshima,
Ile bala njo ile kuona mtu alipewa na Mungu mali, ukwasi ni utajiri na heshima,
hata asipungukiwe na kitu chochote kwa nafsi yake,
na munafsi yake hamujawahi pungukiwa kitu. Weke ile neno hapungukiwi kitu kwenye nafsi. Weka ile tutapasula pale.
katika yote anayoyatamani, lakini Mungu hamwezeshi kula katika hizo,
Yote anayoyatamani yako kwenye nafsi yake. Lakini vyote vya Mungu alimpatiaka heshima, mali, utajiri, hajawahi kula hata nusu.
bali mgeni hula.
Me mwana bikulaka anakuaka mgeni.
Hayo ndiyo ubatili hasa, nayo ni ugonjwa mbaya.
Aha.
Amina.
Karibisha watu watatu, waambie umaskini sio fungo lako. Shangilia maneno ya Mungu kwa makofi sana. Piga makofi ya bien. Makofi ya yulu. Amen. Leo ni siku mzuri sana. Leo niko nakufundisha vitu vimwa vya niveau ya yulu. Na kesho tunabadili gia. Sema amen. Question tu ya curiosité juu ni iwe bisimne za faire revision kidogo. Wangapi tulikuwa nao jana hapa? Okay, wangapi wameongezeka leo kwa jana akiwa amepata nafasi ya kufika leo? Wow, ni watu wengi sana. Tupige makofi kwa Yesu. Okay. Niko nafundisha somo inasema umaskini sio fungo letu. J'aimerais vous déclarer avec moi, gusa kifua yako sema umaskini sio fungo lako. Na jana nilianza kuambia kama Mungu Hajatuumba tuwe maskini. Na tulisoma mu Apocalypse 9, si je ne me trompe pas, ilikuwa inasema hivi: najua ziki zako na mi najua umasikini wako, na mi najua vye watu wanasemaka juu yako, lakini wewe unakuwaka tajiri. Alors jana mu introduction yangu nilitandikia tu isomo, nikakwambia tosha confusion, usiwazie umaskini ni hali. Sema amen. Ukichukulia kama hali bako utakuwa ya kwamba kuna siku itapita. Sasa shangaa na mie tangu babu yako haiyapita umaskini kwenu, iko pale pale. Kwa hiyo sio hali, lakini ni roho, ni esprit. Sema amen. Alafu nikwambia tosha confusion ya pili, kuzania kama inatoka na kazi. Hapana, umaskini haitoke na kazi. Usifikiri kama kila aliyetumika ndio alipona umaskini. Na wewe peke ndio example, ushatumika sana, umefanya kazi sana. Ndio maana nikamwambia ni mafundisho ya kufuata en famille. Na pia kama kuna wafanyakazi kwa kanisa, njoo muda mke tujifunze. Siku zote hautapata semina kama hizi. Uangalie tu miaka ngapi ilipita ndio unaanza hiyo reality. So unaweza tumika sana, lakini kama huyashinda hii roho utarudia fasi kwenye ulitokaka tu. Mimi nishaona mtu mwenye banaofrire kitu na ngali mtoto